Wewe sikia, mimi sina shida na salamu. Nimekuja tumfikishie taarifa huyo ndugu yenu, si mdogo wenu, si nani Msubi huyo. Tabia kutembea na mke wangu Keri mimi sitaki.
Unasema?
Da, nakuaje ndugu yangu?
Ah, safi tu.
Mishe.
Fresh hii.
Bada samani ndugu yangu kama nitakuwa nakukosea.
Ah, usijali bwana ndugu yangu, chochote niambie tu.
Wangu mimi na shida.
Shida gani?
Kama nisaidie mwanangu buku 5 kama unayo hapo afu nitakurudishia mwanangu.
Da. Sasa Msubi unaona unazingua ndugu yangu. Ya shilingi 5,000 mwanangu nakosa.
Mpaka mwanangu nakwambia hivyo jua sina kaka. Afu nyinyi ndo washikaji zangu, sasa nimkimbilie nani ndugu yangu?
Ah. Ila okay, sio mbaya, subiri kwanza.
Da, mwanangu. Kweli hela zote hizo mwanangu unanipa 200?
Sasa ndugu yangu, hizi nilizoshika hapa na bajeti yake. Yaani sio kama nimeshika hela hapa kwa za urembo tu hizi. Umeona? Ndio maana nikupa 200. Yaani ndio nilionayo. Hizi zingine zina bajeti.
Da, haina noma mwanangu. Poa, shukrani.
Unyama mwanangu.
Aspa mwanangu.
Kama Msubi hayupo basi utamfikishia taarifa, maana mimi ndo nilikuwa na shida naye sana yeye. Kwa hiyo akifika tu mwambie kwamba nilifika hapa. Alafu wewe unaishi hapa?
Ndio.
Kwa hiyo unakaa nao kumbe?
Mimi ndo dada yake na Msubi.
Unaitwa nani?
Lina.
Kumbe wewe ni mwimba muziki eh? Yaani zile nyimbo zote nilizokuwa nazisikiaga zile Lina Lina, kumbe ndo wewe. Basi bila kusahau, kwa sababu nisije nikaonekana namna gani vipi, mchakato kidogo wa namba, si unajua tena. Nipe namba nikupigie. Namba.
Vocha unayo?
Sina vocha, vocha sina. Hii yangu mimi.
Sema hauna vocha.
Sina, ndio kweli sina.
Na unipigie.
Sema kunigea hii 10,000 umeniuzi. Nakutania tu. Nitakupigia baadaye.
Wewe blaza, kaka. Samahani. Samahani pamoja. Ah, kwaje blaza? Samahani, mimi hapa kuna mzigo nauza, yani na push huu hapa. Yaani hapo ukinipa 15,000 tu kila kitu kiko sawa kaka.
15,000 kila kitu kinaisha. Haina rabii.
Naam.
Haina mipaka.
Ah, yani hii iko safi kabisa. Na hiyo 15,000 mimi nataka nimtoe demu wangu yupo ndani, nataka nimpe hela ya chakula na nauli arudi kwao.
15,000 matatizo yanaisha.
Naam.
Hebu iwashe.
Niwashe?
Eh, iwashe.
Ah, hii si unabonyeza tu hapa kaka, button hapa tu inawaka yenyewe, sawa? Hiyo hapo umeona eh?
Yasije kanisumbua bwana.
Hapana, yani wewe kuwa na amani kabisa, hii haikusumbui. Iko smart.
Haya bwana, mimi najua.
Ah, kaka una hela hizo zote zako.
Acha tamaa, wewe umetaka 15,000 bwana. Hizi nyingine hazikuhusu. Hiyo yenyewe hujanipigia simu, ni ile tu tunasaidiana kwa wanaume sasa.
Ah, mashemegi. Mambo. Ah, sasa sikia nyie mna hela za vocha nyie.
Kweni bwana, mununue vocha, gawaneni 5,000 5,000, sawa? Alafu mimi nawapa tu, hata sitaki namba yenu, chukua bwana. Kaone kanapenda hela mbele kaba Ahmed, chukua. Gawaneni 5,000 5,000, sawa? Sasa mimi si nimewapa hela 10,000 hiyo. Nipeni namba yenu ya simu bwana. Ngoja niwape mimi kwa sababu simu yangu ipo kwa mke wangu. Utanipigia simu, naomba namba ya simu.
Shoga yangu, si shemeji yako huyo? Hebu kuwa na aibu bana.
Hebu funga domo lako huko mpuuzi wewe. Kuna ushemeji mbele ya hela, afu sipojiangalia sitakupata shilingi 10 hapa. Mwehu wewe.
Mwambie huyo, mwambie. Naomba namba ya simu bwana. Yaani umenigusa pabaya wewe. Inaishia 10 mwishoni, sawa? 10, sawa? Ehe, asante. Utanipigia usiku, sawa? Haya.
Tuondoke huko.
Kaone kazuri lakini kana roho mbaya.
We, tena unikome.
Na I love you.
Unajua kule nyumbani kule kuna majiko yale maguma yale. Tangu kaka kijiweni anakwambia eti mimi kikombe cha urojo simalizi. Si masiala hivyo.
Sasa kama maji kikombe cha uji, ugali anaweza kula kweli?
Wale ugali? Wale ugali walishe.
Au ndo ugali ukiwa hapa anakuambia mgumu. Watoto wa mjini. Watoto wa mjini wakikaa nao hawa jamaa wanaweza kufanya kitu mbaya. Sema nini? Kuna vitu fulani ambavyo nimeviangalia hapa.
Jamaa hii simu kompyuta.
Hii simu.
Waima. Samahani kidogo ndio. Mara moja.
Kwani jamaa kuna nunua shilingi ngapi hiyo?
150 bwana amechukua. Kuna jamaa nimempa, alikuwa na shida ndogo ndogo, nikampa 150 nikachukua tambo.
Yaani 150,000 au
150, 15,000. We, 150 mpe kabisa.
15,000?
Mtu ana shida zake amekuja na wangu wangu na sio tambo pelekee mwanamke. Nikachukua nikampa tu nikaondoka na tambo. Sasa hivi.
Yaani simu 15,000.
Yeah. Vipi mzee, unataka kunipa hela nini?
Kama kompyuta hivyo.
Hii ni
Kweli dunia iko kiganjani.
Mwanangu, samahani kidogo baadaye ndugu yangu.
Yule pale ndio kashaondoka. Sawa eh? Mimi na wewe tuongee biashara. Wewe sikuchukua 15. Mimi ninakuongezea 5.
Hapana sio. Hilo swala ni gumu. 5,000 mimi nikuachie ile simu hiyo. Sio kweli. Acha mimi.
Dembo yuko wapi?
Hiyo ndo salamu.
Okay, samahani, habari yako?
Njema. Dembo hayupo.
Samahani, kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Sikiza. Bora nimekujua kwamba wewe ni dada yake na Dembo. Upumbavu ambao umekuja kumwambia dada yangu, sijui kwamba mimi natembea na mwanamke wake. Kati yule mwanamke alikuwa mwanamke wangu, Dembo alimchukua. Siutaki. Isitoshe, kachukua iPad yangu ambayo mimi nimpa itunze, kaenda kuiuza kwa rafiki yangu. Alo mimi nikimkamata nitamkata kichwa. Sijui unanielewa? Alafu nikwambie ukweli, mimi nimetokea Tarime. Nikinyanyua panga haishuki. Nikinyanyua panga haishuki. Nyambo tumutigibukangi. Hivi mnafikiri mimi ni fala eh? Ndake cho monto.
Huyu Dembo michezo kaianza lini mpaka kutapeli vitu vya watu?
Haya, niambie.
Sasa mampenzi, fanya mpango uje geto bana, si unajua tena mambo yetu yale. Hapa nilipo nipo tabani.
Sielewi, mbili haikai, moja haikai, tatu haikai. Mpira pasi kwenye nyasi, harakati zile unajua.
Mimi geto hata siwezi kuja kwa kweli.
Huwezi kuja geto kivipi? Soda ushakunywa, chips umekula, kwa nini usije geto? Njoo geto unifurahishe.
Kwa hiyo kwa kaka soda ndo unataka nije geto? Hapana, kwa kweli. Mimi geto siwezi kuja. Halafu kingine, mimi hapa nilipo sijawahi kukutana na mwanaume.
Mama!
Sasa unashangaa nini? Ndio hivyo, sijawahi kukutana na mwanaume. Kwa hiyo wewe kama unataka iwe hivyo, naomba uje kwetu ufanye prosesi zote za nyumbani. Alafu mwisho wa siku mimi hamna shida, mambo yote yataendelea.
Hebu ngoja kwanza. Wewe hujawahi kabisa wewe?
Sijawahi.
Kwa jinsi ulivyochoka hivyo, angalia umeisha kabisa. Nikikuchukua wewe nikakupeleka pale Kariakoo nikatafuta housing spot, alafu unaambia hujawahi. Wewe hujawahi, unanitania wewe, huna lolote wewe.
Unadanganyika na muonekano, si ndio? Ipo hivyo, sijawahi kukutana na mwanaume. Kwa hiyo wewe kama unaweza fanya hivyo, kama huwezi basi.
Alafu sasa usichojua, wewe umepata zali. Wewe ukiniangalia mimi mbona? Yaani zali zile, zali za boss. Eti zali za boss. Zali za mentali hapa ndo zimejaa handsome boy. Yaani mimi kama nimekutunukia kwa na mimi, wewe hujui tu.
Yaani hapa hamna mjadala. Mimi nishakwambia siji geto.
Kuona kazi.
Mimi msimamo wangu ndo huo.
Wewe hujawahi kweli nikukague?
Nikague.
Sikia. Kama hujawahi basi utaenda kuwahi kuko soda zangu ziachana nazo, wewe nenda.
Basi sikia, naomba basi hata 7,000 hapo nikapate hela ya kula. Maana leo hata sielewi. Sina hata hela ya kula.
Soda umenyimwa 7,000 utapata. Wewe nenda tu. Kwanza hapo ushanitia hasara. Buku nzima hapa. Buku hii. Buku kabisa hii. Wewe nenda tu hapo ama upate chochote. Mwangalie kwanza. Mtu mwenye mifupa, hamna chochote, utingishiki, uchezi, sijawahi. Nikiingia hapo kama bahari ya Shamu. Shens type C wewe.
Yaani watu wakikuangalia kama binadamu kweli. Mambo unayofanya hata ufanani. Hivi mdogo wangu utakuwa lini?
Mimi nimeshakuwa dada Mariamu.
Umekuwa. Sasa kama umekuwa, wewe unakuwa miaka tu, lakini akili zako ziko pale pale. Hivi wewe kwa nini unachukua vitu vya watu? Unachukua wanawake za watu? Eh? Kaja mtu hapa mimi simjui, mkaka mrefu fulani hivi. Napanga hai hai. Kakufuata wewe. Anasema umechukua mkewe na umechukua simu yake umeuza.
Kaja na panga?
Kaja na panga ndio, usichelewe hapo nini? Tena basi. Kasema akikutana na wewe anakuja kutoa hicho kichwa chako.
Kichwa? Kichwa kipi? Hiki kichwa changu au
wewe? Dembo, usijifanye hizo akili zako za itazauya. Kwani unapenda kujitoa ufahamu wewe?
Basi mimi nilikuwa naomba ukaniombee umwambie asinitoe kichwa paka ninaniliu kale kademu ambako nilikuwa nimechukua namba yake kale kwenye chips. Kazu.
Acha kuongea utumbo. Mimi naongea vitu vya ukweli, wewe unaleta masiala ndani yake. Hivi utakuwa lini lakini mdogo wangu?
Kwanza ulivyosema tu mrefu mrefu hapa ndo umenikumbusha yule shoga yangu mimi, ule ni utani, sawa? Yaani anachokifanya yule pale. Yaani ndo ile sawa sana mtu nakuta amekufa yupo kwenye jeneza pale kwenye msiba, watu wengi wengine wanakula wali huko, afu wengine wanapiga story kwamba oh, huyu alikuwaga kicheche huyu, sio alikuwaga mwizi mdokozi, si nini, masuala ya utani hayo dada. Kwa hiyo yule mimi tunafahamiana kitambo, long time ago. Tushai kwenda paka Tarime huko Mara, yani ni mtani yule. Ningekuwa mimi nafikia angeongea hivi. Wewe mwenyewe ungemuona angekimbia sha. Utani.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile mbwembwe zote kaja hapa anawaka moto. Mnajuana, si ndio?
Mbwembwe tu zile.
Basi vizuri. Sasa siku kikikuramba ndio utajua.
Akinilamba sina mimi namlamba.
Hii tabia yako utaiacha lini?
Hali gani?
Hivi unajua Msubi jana hajalala nyumbani kwa sababu yako?
Sasa kama hajalala nyumbani mimi nanusu nini? Kama kalala huko kwa madem zake. Tatizo wewe dada unapendelea sana hawa vifaranga vyako.
Hivi unajua hata Shadi alivyojua unakuja na ndio maana ameondoka.
Tena huyo Shadia huyo ndo nilikuwa namtaka sana. Kwa sababu yeye ndo nilimpa ukijumbe anikusanyie pesa zangu. He, na imani sidhani kama hizo pesa anazo. Ningemkuta.
Hivi unajua wale ni ndugu zako?
He, ndugu kwenye pesa? Dada, sina undugu kwenye pesa yangu. Hivi wanajua mimi nimezipataje hizo pesa? Wanajua nimezunguka wapi mpaka nikazipata hizo pesa? Kama nimebinuka misamba ndo nikazipata hizo pesa? Hapana, kwa kweli siwezi kuwa na ndugu ambaye anadhulumu mali yangu. Sijui umenielewa? Yeye azunguka azungukavyo, atarudi hapa nyumbani na kunipa.
Haya, unajisikiaje hapa nyumbani tuko mimi na wewe, ndugu zako hawapo?
Kwani plani zako niache hichi chakula, si ndio? Maana unanichokonoa sana, lakini mimi siachi hichi chakula na ninakula vizuri. Wacha kufanya mpigie simu arudi nyumbani, ila pesa yangu atailipa.
Hapo umeongea jambo la maana.
Ndio hivyo.
Katika vitu ulivyoongea hapo la maana. Mtu anakuwa kama hana kwao.
Dembo ndugu yangu. Toka nimefika hapa sijaona wifi kuingia wala kutoka. Vipi?
Unajua dada, mimi hapo hata sijakuelewa kabisa. Unajua huyo wifi ambaye unamzungumzia sielewi ni yupi. Unamzungumzia Zuu au Aziza, labda Ana? Kwa sababu kama unamwaza Keli, Keli ametoka jana tu.
Kwani wewe ulivyosema sasa hivi una mwanamke unakaa naye, alikuwa ni mwanamke gani? Kwa hiyo wote unaonitajia ina maana ni wanawake zako.
Ah, dada, hivi visikuumize kichwa. Sawa? Wewe cha kufanya unga ule pale, mboga zile pale, pika dadangu, kula, sawa? Mimi natoka naenda kulala kwa mshikaji wangu. Kuwa na amani dadangu. Mengine atajipa. Sawa?
Sawa.
Hodi wenyewe. Hodi humu ndani. Wenyewe.
Nipo huku.
Wewe ndio mke wake Dembo.